Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito. Klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Mlandege majira ya saa 2 na dakika 15. Mchezo wa kwanza kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi ni moja ya mchezo ambao wanahitaji ushindi ili mradi pia kujiweka kwenye eneo zuri la kuweza kunyakua ubingwa. Kuna mabadiliko kwenye upande wa kikosi cha Simba hasa pia kwa kile kikosi ambacho tumekizoea mara zote. Kocha Juma Mgunda kutokana na kuitazama zaidi Kombe la Mapinduzi, lakini pia kuitazama Mlandege, na hiki ndicho kikosi chake cha kwanza. Beno Kakolanya yupo golini, tunafahamu ni golikipa nambari 2 ndani ya kikosi cha Simba. Baada ya kushindwa baada ya kukosa nafasi kwenye upande wa ligi kuu, sasa kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi ni muda wake pia wa kutawala kwenye eneo hilo. Kwa hiyo moja kwa moja yupo langoni. Wakati huo pia Shomari Kapombe atakuwepo beki ya pembeni kulia. Tunafahamu pia ubora wa Shomari Kapombe namna ambavyo ulivyo. Tunafahamu ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa kwa upande wa kikosi hicho. Wakati huo pia Gadiel Michael atakuwepo beki ya kushoto. Gadiel Michael moja ya mchezaji ambaye yupo kwenye ubora, lakini uwepo wa Mohamed Hussein unaendelea kumweka nje ya kikosi. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi, yani beki 4 na beki 5. Namuona Kennedy Juma. Tunafahamu pia ubora wa Kennedy Juma namna ambavyo ulivyo, mmoja mchezaji ambaye amekuwa pia na wakati mzuri hasa pale ambapo anakuwa anapata nafasi. Hivyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda ametazama pia kwa upande wa Kennedy Juma aweze kuonyesha kile ambacho alichonacho. Wakati huo pia Erasto Edward Nyoni, mkongwe ndani ya kikosi cha Simba, naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wataanza moja kwa moja kwenye kikosi kwenye mchezo dhidi ya Mlandege, Joash Onyango. Lakini pia Jonas Gerard Mkude yupo kwenye eneo la kiungo cha katikati pale. Tunafahamu pia kwenye upande wa ligi moja ya mchezaji ambaye alipoteza nafasi, hivyo pia ni wakati wake kuweza kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Wakati huo pia Victor Akpan yupo kwenye eneo la kiungo cha katikati hapo akisaidiana na Jonas Mkude. Tunafahamu uwezo wa Akpan namna ambavyo ulivyo, lakini pia uwezo wa Jonas Mkude, huenda pia wakatengeneza combination ambayo ikamvutia kocha Juma Mgunda, na tukaona kwenye upande wa ligi wanapata nafasi kwenye mechi kadha wa kadha. Nelson Okwa yupo kwenye kiungo cha juu, yani kiungo nambari 10, kiungo mshambuliaji. Ni wakati wake pia kuwaonyesha wana Simba kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani na yeye pia yuko kwenye ubora wa aina gani. Kwa hiyo ni wakati wake kuweza kuonyesha kwamba yupo kwenye ubora. Saido Ntibazonkiza naye pia yupo kwenye kikosi kama kawaida, akiwa anatokea pembeni, huku pia akiwa anaingia kati moja kwa moja kutokana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Wakati huo pia Pape Ousmane Sakho naye yupo Msenegali huyu ambaye amekuwa na wakati mzuri kwenye michezo ya hivi karibuni. Kwa hivyo huenda tukaona kitu kikubwa kwa upande wa klabu ya Simba. Habibu Kiombo yupo kwenye eneo la ushambuliaji nambari 9 pale. Habibu Kiombo ni wakati wake pia na yeye kuweza kuonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Tunafahamu ni mchezo ambao kwa upande wa klabu ya Simba watakuwa wanahitaji ushindi mkubwa, lakini pia wale wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, ukiangalia kikosi wamo. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuwaona kitu ambacho watakitoa ndio itakuwa ni fursa kwa upande wao, kama waendelee kusalia ndani ya timu ama waondoke zao. Kwa kikosi hicho dhidi ya Mlandege, unadhani Simba wanaweza wakashinda kupata alama 3? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Nikuombe subscribe. Asante.